Mheshimiwa wananchi, hapa pana diwani. Mheshimiwa diwani, utaniwia radhi, nilipanga nikuite alafu nikawa sijakutaja, lakini katika mpango wangu upo kuyazungumza ambayo umepata advantage kwa sababu mkutano unafanyika hapa Kashai na wewe kuna ulioyatekeleza.
Ndio makao makuu ya Chadema ya mkoa hapa. Lakini kuhakikishie mwenyekiti, baba lao na jembe lao ni Chama cha Mapinduzi. Sasa mwenyekiti, niseme kwa muhtasari, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana deni lolote kwenye kata ya Kashai. Yale yote aliyoahidi ameyatekeleza zaidi ya 100%. Dr. Samia oye! Lakini mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa mambo ya nje Afrika Mashariki, ndugu yangu Ali Byabato hana deni Kashai. Yale ambayo aliahidi yote amekwishatekeleza. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, na mimi diwani kata Kashai sina deni kwa wananchi wangu wa Kashai, tumekwisha malizana. Lakini kwa faida ya mkutano huu niseme kwa mafupi sana, Mheshimiwa Rais fedha ambazo ameziingiza hapa kwa uchache, kwa sababu mambo ni mengi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikianza na upande wa elimu ya msingi, ameleta shilingi 100, tumejenga vyumba vitano Mafumbo shule ya msingi, vimemalizika, vinasomewa, milioni 100. Lakini la pili, elimu ya msingi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha milioni 540, tumejenga shule mpya ya kisasa inaitwa Byabato shule ya msingi, imemalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika elimu ya sekondari Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vyumba 12 sawa sawa na shilingi milioni 240, shule ya sekondari ya Kashai imemalizika, watoto wanasoma bila matatizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika elimu hiyo ya sekondari Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha shilingi milioni 560, tumejenga shule ya sekondari inaitwa Samia Secondary School, imemalizika, watoto wanasoma barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa elimu sekondari ndugu zetu wa Barrick wameleta shilingi milioni 250, tumejenga bweni moja Kaoroe sekondari na madarasa manne tumemaliza. Ndugu Barrick wamemsapoti Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa afya tumekarabati zahanati, chumba cha dawa na mambo mengine kwa milioni 62 kwa fedha za halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Mstahiki Meya hoye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kituo cha upande wa afya Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 250, tumejenga kituo cha afya cha awali tumemaliza na tayari huduma zimeanza kwenye kituo cha afya cha kata ya Kashai. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha zaidi ya bilioni 1, tumejenga barabara za Kashai sasa zinameremeta. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya TASAF, watu ambao wana hali ya chini, zimeingia kwenye kata ya Kashai, wa TASAF wanaendelea kupata. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza tutoe halmashauri fedha kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Tumetoa fedha zaidi ya shilingi milioni 217 tayari zimeingia kwenye kata ya Kashai na watu wanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi, tumeweka taa za barabarani, lakini sokoni halmashauri ya manispaa ya Bukoba tumeweka maji, lakini sokoni wafanyabiashara tunawalipia umeme bure ili watu wafanye biashara kwa kujihimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu muda sio rafiki na mkutano sio kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wamekuja hapa wakiongozwa na Mzee Karamagi, wamefanya kazi nzuri, wametembelea, wametuhamasisha na wamesema tuko sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya wamekuja hapa nao pia wametuelekeza, tumekaa vizuri nao pia tuko sawa sawa. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mimi kama Ramadhani Rashid Kambuga, diwani wa kata hii ya Kashai, hatuna mpango wa kupoteza mtaa hata mmoja. Hatuna mpango wa kupoteza jimbo la Bukoba mjini na rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan.